Kwa upande wa mchezaji wetu Bwana Hassan ambaye pia juzi amemtwanga mtu kule nchini Kenya. Huyu ana historia mzuri tu. Alianza kwenda nchini Uingereza, akafanya mashambulizi makubwa sana Uingereza, akaitangaza Tanzania Uingereza na akarudi hapa, na sisi tukamuita ofisini, tukampa shukurani, tukampongeza, tukamtakia kila laheri. Na moja kati ya kilio alicholia hakuwa na mdhamini, tukampa kazi waziri wa michezo, ametafuta SportPesa, ndio sasa inaendelea kumsimamia na kuratibu michezo yake, na tunaanza kuona faida. Mheshimiwa Rais, tuna matumaini makubwa na Bwana Hassan. Bwana Hassan atatuinua kwenye nchi hii. Huko kwenye ubondia huko kulikuwa na makando kando huko, lakini sasa kumeanza kutulia. Tunaenda vizuri, na ndio kwa sababu sasa Bwana Hassan anaendelea vizuri. Kwa hiyo Bwana Hassan, hongera sana na wewe endelea vizuri, na sisi tunakutakia kila laheri kwa michezo yote inayokuja. Basi waandalizi wako waambie watuletee mchezo mmoja Tanzania, ili Watanzania wapate nafasi ya kuja kukuona ana kwa ana ukishughulika ile. Kwa hiyo tunatarajia mchezo ujao utatuleta hapa. Na mimi namsihi wala usiwaache tena. Tuna kazi kubwa. Iwe ni klabu moja inakwenda ikiwakilisha Tanzania na dunia, hii kamati inafaa iendelee. Hata kama ni klabu inashiriki, ili mradi inabeba nembo ya Tanzania, hii kamati iendelee. Iwe ni timu ya taifa yoyote ile, hata kama inacheza wiki ijayo, wewe endelea, tunakuamini na kazi yako mzuri pamoja na kamati yako, kwa combination ile, kwa jinsi ninavyoijua, hata wale walioko kule juu, kila mmoja na kazi yake. Najua Mheshimiwa Rais, hawa kamati hii itatufikisha mbali. Mheshimiwa Rais, kupitia kampeni yako ya Watanzania watambue Utanzania na kwamba Watanzania tunaweza, jana imedhihirika pale Uwanja wa Taifa. Kwanza Watanzania wote walijitoa kutangaza mchezo huu na kuhamasishana kwenda. Makundi mbalimbali, mtu mmoja mmoja, waandishi wa habari, tumeona wasanii wakina Masanja amevaa nguo ya Utanzania anapita barabarani anavieleza na madriver na nani akiwaambia twende Uwanja wa Taifa. Idadi ya Watanzania waliojitokeza jana ni idadi kubwa sana. Walioko ndani ni wachache kuliko waliobaki nje. Ndio kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaomba uwanja wa 100,000 na watu wenye uwezo wa kujaza 150,000. Jana tukiwa pale tulipata taarifa kwamba walioingia uwanjani ni 63,000. Sasa watu 3,000 sijui walikaa wapi, lakini wote waliingia uwanjani. Sasa waliobaki kule nje ni wengi zaidi kuliko walioko ndani. Mkakati wa ujenzi wa uwanja unaendelea Dodoma, na tunaamini uwanja wa 100,000 tunaweza kuujaza kwa mpango huo huo. Najua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumzia Dar es Salaam, lakini pia na Dodoma huko nako, kama tungekuwa na mkuu wa mkoa hapa angejisemea kwamba naye anaweza akajaza uwanja. Lakini nataka nikuhakikishie hakuna kiwanja ambacho sasa Tanzania tukijenga kikakosa kuingia washangiliaji. Kwa ujumla wake, Mheshimiwa Rais, maendeleo ya michezo sasa yanakuja kwa sababu ya usimamizi wa wizara pamoja na baraza la michezo.
Shukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru serikali yangu, Mheshimiwa Rais, kuona ukubwa wa thamani tuliokuwa nao wana michezo, kutoka kuanzia ngumi mpaka kwenye mpira. Nilikuwa nikiomba Mungu sana katika ushindi wangu na taifa langu pia katika michuano yao wafanye kama ambavyo nimefanya au zaidi. Nikawa naota kama ingekuwa kuna uwezekano wa kwamba mpira unaisha knockout washinde raundi ya kwanza, lakini haikuwa hivyo. Nashukuru sana. Nashukuru sana Watanzania kwa kunipongeza. Nashukuru sana SportPesa, wadhamini wangu. Nashukuru sana support ya Mheshimiwa Makonda kwa vijana wa aina yote ambao wamewahi kuwasaidia, ambapo na mimi najua nitakuwa ni mmoja ambao nitapata msaada wake kwa sababu amenijua sasa. Nishukuru kamati ya ngumi, Mr. Joy Ania ambaye anasimamia kamati yetu ya ngumi vizuri. Nashukuru sana sana. Mheshimiwa Rais, tuna dhamana kubwa sana zaidi ya inavyofahamika michezo, kwa sababu wewe ndio mfano wa kuigwa kwetu. Tunakutumia wewe kama kioo cha sisi kufanya vizuri zaidi, kutokana tunapata sifa zako mbali sana. Tunaomba ututazame kwa jicho la tatu, ufungue macho yako uone kama Tanzania inaweza ikatengeneza Mwakinyo Na Taifa Stars ya mwaka 2050 kwa Magufuli anayefuata badala yako. Nashukuru sana kwa uwepo wenu wote, nashukuru sana kwa Tanzania ambao wanatuangalia live, nashukuru sana uwepo wenu viongozi, asanteni sana.
Zungumze kama mchezaji, jana timu yetu ilikuwa sio tu bora, ilicheza kwa kiwango cha ubora kuliko timu pinzani. Lakini zaidi ya hivyo ambacho nataka nikiseme kwa fahari sana ni kwamba walicheza kufa kupona. Ukiwaangalia watoto pale wanacheza jana, ulisema hawa leo wanataka kushinda, Waganda watake wasitake. Kwa hiyo kwa kusema kweli, jana ilikuwa ni siku nzuri, ni siku ya historia. Ni mara ya pili tu toka mashindano yaanza haya mwaka 57 ya CAF. Mara ya mwanzo ilikuwa hiyo mwaka 1980 sisi ambao tulikuwepo, na mwaka jana miaka 39 baadaye. Ni kipindi kirefu sana, na kusema kweli Watanzania walikuwa na hamu kubwa sana sana sana. Mheshimiwa Rais, mimi kama mchezaji wa zamani, captain wa timu ile, ni mzazi. Maana hawa ni watoto wangu wote. Sisi tuna miaka 64 sasa, kwa hiyo hawa 20 na kitu, wengine ni wajukuu. Na nakumbuka niliwaambia juzi nilikutana nao kwamba mzazi ambaye hamtakii mtoto wake afanye vizuri kuliko yeye, mzazi huyo lazima akili zake si nzuri. Pamoja na kwamba mzazi huwa haambiwi akili zako si nzuri, lakini kwa vyovyote vile mzazi yoyote yule angependa kuona mtoto wake anafanya vizuri. Sisi wachezaji wa zamani tumefurahi sana. Mheshimiwa Rais, jana walikuwa wachezaji kama 10 ambao walicheza mwaka 80 pale uwanjani kuja kuwashangilia vijana wao, na faraja yetu ni kubwa mno. Mheshimiwa Rais, niseme tu kwamba kilichotokea jana pale mpirani na ushindi ule na umati ule ni msukumo, ni chachu kubwa sana kwa wengine, ni chachu kubwa sana kwa nchi. Watangazaji, waandishi wa habari, wapenzi wa mpira, wadhamini, lile ndio jambo ambalo kwa kweli walikuwa wanalitarajia. Kauli yangu kwenye hili ni kusema tu kwamba jana wameturahisishia sana sisi viongozi wa michezo katika kuwavutia watu, kuwafanya waje katika mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingine yote. Maana ukifurahia mchezo wa miguu na tuna boxer hapa, ni michezo yote kwa jumla, haui mchezo mmoja. Naomba Mheshimiwa Rais, nisipoteze muda, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana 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 yule mchezaji wa 12. Mchezaji wa 12 jana alitusaidia sana. Na jana Mheshimiwa Rais, mchezaji wa 12 kwa maana nchi yetu iliongozwa na waziri mkuu wetu. Kwa hiyo jana palikuwa na serikali kamili na wananchi Tanzania nzima, na sisi wengine na wananchi, nisiseme wengi manake nimesikia mwenyewe, pia walifurahi walivyokuona wewe mwenyewe usiku ule unaojiwa unazungumzia ushindi ule. Mheshimiwa Rais, tunawashukuru sana, asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, kwa sapoti tunayopata kutoka kwa serikali yako na kufanya yale ambayo tunatakiwa tuyafanye kama viongozi, kwenye chumba hiki tutakaa sana, tutaingia sana humu. Tuna mechi zinazofuata. Kuna mechi tarehe 5 timu yetu ya Twiga inacheza na Kongo kwa ajili ya qualification. Nilikuwa nazungumza na ndugu yangu naibu waziri, nimemwambia haya, sasa hiyo ni ya kwako hiyo. Uanze hamasa, uwanja ujae. Na katibu wangu kaniambia mechi hiyo bana, tutaomba serikali, tutaomba wizara, wakina mama waruhusiwe wasilipe, ili tuweze kuqualify na tutapokwenda kule Kongo tuwe tumesha qualify. Lakini mbali ya mashindano hayo, Mheshimiwa Rais, tunatakiwa tujitayarishe kwa ajili ya timu yetu hii inakwenda Egypt. Basi wasione tu kwamba tumebahatisha, ingawa wenyewe wanazungumza kwamba sisi tunashinda kwa ajili ya yule mchezaji namba 12. Kwa hiyo tukenda nje, lakini safari hii Mheshimiwa Rais, tukijitayarisha vizuri tutashinda nje. Tutakuja hapa na kombe jingine ambayo tumelichukua tena kwa ardhi yetu nyingine.
Mimi nisizungumze mengi kwa sababu masuala ambayo tukizungumza ulivyotusaidia michezo pamoja na wasaidizi wako tutachukua muda mrefu, na leo tuna muda mchache tu.
Naomba Watanzania, moyo tuliouonyesha kwa Taifa Stars ndio moyo tuendelee nao wa kulipenda taifa letu na kubaki kwa wazalendo. Tukiwa wamoja katika taifa hili, hakuna kinachoweza kutushinda. Wasukuma wanasema we become unstoppable, hakuna wa kutuzuia. Wasukuma wanaendelea kusema we become unshakable, hakuna taifa la kututikisa. Na maneno haya Mheshimiwa Rais, naomba wayachukue Watanzania kama sehemu ya utajiri tuliokuwa nao. Leo hii Mheshimiwa Rais, mkoa wetu utaenda kuhosti mashindano ya AFCON Under 17. Mashindano hayo yatafanyika ndani ya mkoa wetu. Na wengi hawafahamu, wanafikiri labda tunapenda tu michezo kwa sababu tu ya kufurahi, lakini michezo ni pesa. Na kwa utajiri tuliokuwa nao wa utalii, tunaamini mashindano haya ya AFCON Under 17 yatafungua milango ya kuitangaza Tanzania duniani kote. Na kila anayekuja anakuja kuacha pesa. Najua hoteli tumeshaanza kuongea nazo, najua tayari kuna watu wa daladala, bajaji watakaonufaika na tripu za watu kwenda uwanjani kurudi, zote hizo ni pesa. Na hii ni fursa ambayo Mheshimiwa Rais unazidi kuitengeneza katika sekta ya michezo. Jana wakati tuko uwanjani pale, nilishangaa kuona umati wa watu walioko nje ni wengi kuliko watu walioko ndani. Nikawa natafakari, hivi nikiwa na ushawishi kweli nitafanikiwa kumshawishi Mheshimiwa Rais tuitenge angalau Kigamboni hata heka 50? Alafu hatukatai Dodoma Mheshimiwa Rais kupata ule uwanja, ila huko mbele ya safari ukitufikiria utupige hata uwanja wa 150,000 ili kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa na viwanja vingi vingi vingi. Lakini mwisho kabisa nimshukuru sana balozi wa nchi za Uarabu. Nilikutana naye nikamweleza umenipa jukumu la kusimamia michezo kwenye mkoa, na nikamwambia tuna changamoto ya viwanja vya basketball. Mheshimiwa Rais, naomba tukuambia kwa heshima yako na heshima ya taifa hili, balozi wa nchi za Uarabuni alikubali kutujengea uwanja wa basketball, na sasa nimeshawaambia viongozi wa basketball wanatengeneza design ambao ndani yake mabondia hawa watapata uwezo wa kucheza bila kuingia kwenye vumbi lolote lile. Ndani yake watu wa netball watacheza, volleyball watacheza, kuna michezo zaidi ya 6 itakayofanyika ndani ya ule uwanja, ambao kwa makadirio tunatengeneza uwanja ambao utakao ni ndoo wenye uwezo wa kubeba watu wasiopungua 2000. Hata usiku wa manane watacheza ili kutimiza ndoto uliotupatia ya Dar es Salaam kuwa ni jiji la kibiashara, lakini mwisho yote Watanzania wanapata burudani. Mheshimiwa Rais, naomba radhi kwa tukio la jana, watu wamelewa sana, na nina uhakika kuna uwezekano watu hata hawajafika maofisini. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuomba radhi mabosi wote walioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Hali ilikuwa sio hali, lakini nakuahidi sitarudia tena hiki kitendo cha nusu bei, Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Lakini na kamati ndogo ya hamasa ambayo iko chini yangu ikiwa na wasanii wote wakubwa, waandishi wa habari na watu maarufu, wameitangaza sana hii mechi. Mimi Mheshimiwa Rais naamini sana katika mshabiki wa 12. Najua hapa ikutajwa, lakini ngoja niweke vizuri. Kule kwetu Simba kule ndio tulianza kujaza uwanja. Kwa hiyo TFF waliponambia yafanye haya kwenye timu ya taifa, ilikuwa kazi rahisi tu, na lakini wasanii wale wamenisaidia sana, na kwa niaba yao Mheshimiwa Rais, naomba utambue mchango wao, wamefanya kazi ya kutukuka. Lakini la mwisho Mheshimiwa Rais, ngoja nichomeke kidogo. Tuna mechi tarehe 6 na sisi ya robo finali klabu bingwa Afrika. Nakumbuka mara ya mwisho ulituagiza tuchukue ubingwa Afrika Simba. Na wakati unaondoka pale uwanja wa Taifa ukaniita ukanambia tena, msipochukua ubingwa Afrika tutaelewana. Ni ngumu sana kuchukua ubingwa Afrika, lakini nakuahidi kwa uwezo na mipango tulionayo, Simba utatuita siku moja Ikulu kama ulivyoita timu ya taifa. La mwisho niwaombe kazi hii tulioifanya tuendelee nayo katika michezo yote, kwa sababu bado tuna dhamana ya kuhakikisha kwanza tunampa faida Mheshimiwa Rais, kwa sababu kama alivyosema Rais wa TFF, miaka 39 ni mingi sana. Inawezekana ikapita miaka mingi zaidi tusifanikiwe Kuliko hivi sasa. Rais wetu amekuwa na bahati. Uwanja wa Dodoma, uwanja wa watu 100,000 sio jambo la mchezo. Simba kufuzu robo fainali tumefika zaidi ya miaka 20. Kufuzu AFCON toka miaka 39. Kwa hiyo kwenye sekta ya michezo rais wetu ana bahati. Mwakinyo muda si mrefu atatangazwa kwa bingwa wa dunia. Kwa hiyo bahati hii iendane na dua na sala kila wakati kuliombea taifa letu, tukiwa na amani, tukiwa na umoja kama nchi, mambo mengi mazuri yatakuja kwa kadri Mungu atakavyotujalia. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Lot. It means that the confidence he deposited in me is huge. The responsibility is huge. And I'm happy today that God made it possible that we were able to qualify Tanzania. So I say congratulations to all Tanzanians. Yesterday it was massive. Even we find it difficult to get into the stadium. But at the end of the day, what matters is that collectively the players, the TFF, my employee that made it possible for me to be here, we all work together to make sure that Tanzanian people are happy. Well, we have crossed the first step, but the journey continues. We need to believe in ourselves, like I always said. I grew up with my grandfather, and my grandfather always said one thing: a road that a man passes, he does not allow that road to close. So what we own ourselves is hard work, believe in ourselves. If you believe in yourself, work very hard, believe in God, everything is achievable in life. So without wasting much time, I want to say once more, His Excellency, thank you very much, and God bless the whole Tanzanians. Thank you.
Jana mlikata tiketi nyingi, kapasiti ya humo ndani ni watu 63,000 na zaidi ya nusu walikuwa nje, nao walikata tiketi. Zimekusanywa kiasi gani? Sikuuliza hilo na wala siulizi. Na je, hizo zingine zimeenda kwenye akaunti gani? Wala siulizi. Ingawaje pia hata ukienda uwanjani pale kuna mambo mengi hayajafanyika vizuri, ukarabati hauko vizuri. Mtu wa kawaida angeweza akajiuliza hizo percentage zinazokatwa kwa ajili ya uwanja zinatumika kufanya nini? Je, wizara inafanya nini? Je, viongozi wa wizara hawaendagi pale kwenye uwanja na kuona? Napo wanataka waundiwe kamati. Hayo ni maswali ambayo nina uhakika Watanzania wenzangu wa kawaida wanaweza kujiuliza. Lakini pia Watanzania wanaweza wakajiuliza katika maswali ya kawaida tu. Kama uwanja ule una kapasiti ya watu 63 au hata 70, kama watu wengi walikatishwa tiketi, tiketi za Tanzania huwa hazina limiti. Je, swala la security wameliangaliaje watu wa wizara? Je, kama watu 200,000 wangeingia mle ndani na uwanja kapasiti yake ni 63, je, kama unge collapse watu wangapi wangekufa? Je, wizara, vyombo vyetu vya ulinzi na nini vinalionaje hili? Yako maswali mengi ambayo yana changamoto ambazo tunatakiwa kuzifanya. Sasa tunaweza tukawa tunashangilia mashindano ya AFCON ya under 17 yanafanyika hapa, lakini tumejiandaa namna gani? Napongeza TFF kwa kuanza kupata zile fedha ambazo zilikuwa zimekataliwa za wale waliokuwa wanatumia vibaya matumizi ya fedha hizi. Ni mwelekeo mzuri. Sasa tupanue huo mwelekeo katika hizi challenges ambazo zipo. Je, fedha hizo ambazo zimeanza kuja tunazipanga katika right track ya matumizi ili kusudi ziweze kuleta impact kwa sasa?
Je, makusanyo yetu tunayoyapata yanawasaidiaje wachezaji? Impact kwa wachezaji, wanafaidikaje na jasho lao? Haya ni masuala ya msingi kwa nchi kama Tanzania yenye idadi ya watu milioni 55, mnakwenda kufungwa na timu yenye idadi ya watu milioni 2. Kwa sababu ni lazima mjiulize, katika milioni 55 tumekosa wachezaji 11 wa kuweza kuliwakilisha hili taifa katika mchezo huu muhimu unaopendwa duniani. Lakini namshukuru makamu wa rais, waziri mkuu, wakawa wananipa moyo. Baadaye nikamwambia aliyoyazungumza, lakini matumaini ya kushinda yalikuwa hayapo, kwa sababu unakwenda kushinda timu, hata kama ungefunga magoli 10 yanategemea ushindi wa timu nyingine pembeni. Lakini nikaona ngoja niangalie nikiwa nyumbani, kwa sababu sikutaka kuja kupata fedhea. Baadaye nikaona ile mpira ule, goli la kwanza lile, ukaenda hivi, ukaenda hivi, ukarudishwa kidogo hivi, ukarudi hivi, alafu kaingia ndani. Nikasema kumbe Tanzania tunaweza. Nikafurahi, lakini nikasema Watanzania hawa sasa hivi litarudishwa tu. Nataka niwaeleze ukweli. Mke wangu akawa ananiambia Tanzania leo inashinda. Nikasema wewe unajua nini? Tukawa tunabishana pale. Walivyokuwa wanatangaza kwenye TV za Tanzania, nikajua hawa wanaweka chumvi mno. Nikahamisha station nikaweka Super Sports, ambako nitaona utangazaji ambao ukiwa fair. Nikawa ninawasikiliza wanawasifia wachezaji wa Tanzania. Nikasema kama hawa wamewasifia, naona kuna mchezo mzuri leo. Ndugu zangu, nazungumza kwa uwazi, kwa ukweli kabisa. Baadaye penalty ikapatikana. Jamaa yule akashikishwa kwenye mkono wa kushoto, sehemu za hapa. Baadaye la tatu likaingia, nikasema hapa angalau tumeshinda. Sasa nikabaki kucheki kule Cape Verde. Hongereni sana kwa hilo. Kwa hiyo natoa hongera ya dhati kwa wachezaji waliocheza jana. Mlikuwa well organized. Kwa hiyo walimu wa timu jana mlipanga timu nzuri. Inawezekana timu ya Lesotho labda mliingiliwa au mlidanganyika au timu yenu mlikuwa hamjaifahamu vizuri. Kwa hiyo machungu yangu yote niliyokuwa nayo, na nafikiri ndiyo yalikuwa machungu ya Watanzania, mumeyamaliza jana. Hongereni sana. Nasema kwa dhati kabisa, hongereni sana. Nina matumaini makubwa kama mchezo wa jana mliouonyesha, mkiuonyesha hivyo hivyo kwenye mashindano yanayokuja ya AFCON, Tanzania tunaweza tukaingia hata robo fainali au fainali au kuchukua kombe. Uwezo wa Watanzania upo. Tatizo ni moja, Inawezekana kuanzia jana mlivyoshinda viburi vimewajaa. Mnaweza mkawa mmetoka hapa sasa mna viburi, mmeshajiona mwachezaji wazuri. Mtakapokwenda kule, yatakapoanza yale mashindano, turudi tena kwenye utaratibu wetu wa zamani. Ninawaomba wachezaji, ninawaomba Taifa Stars, sasa vita ndiyo imeanza. Jana Watanzania wote wamefurahi, kila mmoja. Na kweli nichukue nafasi pia kuwapongeza Watanzania wote. Jana wameonyesha uzalendo wa kweli. Pale palikuwa hakuna mambo ya vyama, hapakuwepo mambo ya klabu, hapakuwepo mambo ya dini, hapakuwepo mambo hata ya ukabila. Ilikuwa ni utaifa na Utanzania kwanza ndio ulikuwa umewekwa mbele. Jana Watanzania wameonyesha uzalendo wa kweli. Ndio maana nasema kwa dhati, hongereni sana Watanzania. Vyombo vya habari kila mmoja walikuwa wanahamasisha Utanzania, mataxi driver, wanani, wa kwenye, yani you can see the feeling ya Utanzania. Taifa letu linatakiwa kwenda hivyo. Tukifanya hivyo katika mambo yote, Tanzania tutafika mbali sana. Tutafika mbali sana. Taifa hili ni taifa kubwa, ila tunaogopa sisi wenyewe kujitambua kwamba hili ni taifa kubwa. Taifa hili linaweza katika mambo yote. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mmeonyesha uzalendo wa kweli, na ndugu wachezaji na Taifa Stars, mmetutoa aibu. Hongereni, hongereni sana.
Mama, kwa niaba ya wachezaji wenzangu ambao tuliopeleka timu hii Tanzania Lagos mwaka 1979, niko hapa kwa niaba yao. Kwa hivyo nawapongezeni vijana wenzangu, wachezaji wetu, mmewatoa kimasomaso wa Tanzania. Tuko pamoja.
Sasa unakaa wapi? Unakaa wapi?
Vingunguti.
Unafanya nini?
Sina shughuli ya kufanya.
Unashughulika na nini?
Niko dukani pale nauza vifaa vya michezo.
Unauza?
Nauza vifaa vya michezo. Vifaa vya michezo.
Ndio unauza. Na nini?
Namsimamia mtu.
Kwa hiyo wewe huna capital nyingine?
Sina capital nyingine, kama nitapata capital nitafurahi sana.
Kama shilingi ngapi?
Nifikiria tu Mheshimiwa Rais.
Haya bana.
Sawa.
Huyo nitafutie shilingi milioni 5, huyo mzee umpe aende nayo yeye akatafute mtaji wake. Jamani wana michezo, Tanzania oye! Taifa Stars oye! Uzalendo oye!
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa support aliyotupatia kwa muda wote wakati tunajiandaa na qualification za AFCON. Tunashukuru sana mchango wako kwa timu yetu sisi pamoja na wananchi wote kwa ujumla, kwa sababu tunawakilisha asilimia kubwa ya Tanzania ambao wako nyuma yetu kutusupport tunapopata matokeo mabaya. Naamini wao wanashindwa hata kulala hata kula saa nyingine. Pia napenda kumshukuru ndugu Waziri Mkuu, yeye ni mwanamichezo najua, amekuwa na sisi bega kwa bega kwa muda wote. Hata maneno yake ya juzi kempu yametupa nguvu ya kutusaidia kuweza kushinda game. Pia ningependa kumshukuru mama yetu, makamu wa rais, mlezi wetu. Naamini panapo watoto kuna nguvu kubwa ya mama yetu ambaye anatusaidia hadi sisi tulipo hivi sasa. Pia ningependa kumshukuru dada yetu Juliana Shoza, amekuwa mwongozo kwetu hata tunapokuwa tunapinda pinda, anatusaidia kuwa katika njia.
Pia ningependa kumshukuru Rais wa TFF, wamekuwa walezi wetu muda wote, wanatusaidia katika mambo mengi na katika changamoto mbalimbali. Pia wao ni sehemu kubwa sana ya mafanikio yetu. Kaka yetu mkuu wa mkoa pia tunakushukuru sana. Jana umeweza kutuletea mshabiki wetu, mchezaji mwenzetu wa 12 ambaye ni mshabiki ambaye pia uliongoza. Tunakushukuru sana kwa ulichotusaidia. Mungu akubariki. Ningependa kutoa maneno machache ya shukrani kwa serikali yetu, Federation pamoja na Watanzania wenzetu ambao walikuwa pamoja na sisi, japo katika njia yetu ilikuwa na mabonde mengi na milima, lakini asilimia kubwa walikuwa nyuma yetu wakitusupport, wakaamini tutaweza kufanikisha. Kwa hiyo ushindi wa jana ni zawadi kwao, ni zawadi kwako Mheshimiwa Rais. Asante sana, tunajivunia wewe vijana wako. Asanteni sana.
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora cha